E bana, ile kazi tulioisubiri kwa muda mrefu kutokea Plus 254 Kenya tayari imetufikia na humo ndani yuko pacha wake na Diamond Platnumz, lakini yako mambo mengi pia ambayo nitakufahamisha muhimu kabisa ambayo ningependa uweze kuyajua kutokea kwenye kazi hii hapa nzuri kabisa kwa dada yetu ndugu yetu kabisa huyu hapa Tanasha Donna. Unajua kutokea Kenya bwana, wasanii ambao wako na namba kubwa ya mashabiki zao hapa nyumbani kwetu Tanzania, basi huwezi kuacha kumtaja Tanasha Donna. Lakini kuna brother zangu mmoja yeye anaitwa Otile Brown, yeye pia yuko na namba na kijiji chake kikubwa tu hapa nyumbani Tanzania. So hawa ni wasanii ambao wanapendwa sana hapa nyumbani kwetu Tanzania na wamewahi fanya collab mingi tu na wasanii wetu wa hapa nyumbani. Kwa mfano mtu kama Otile mara mwisho alifanya collab na Zani na Harmonize, lakini amewahi fanya collab na Jux, amewahi fanya collab pia na Ali K, Alikiba for Real, na video zake nyingi pia zimekuwa zinasimamiwa hata na directors kutokea hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania. Kwa mfano Hanscana ni brother ambaye amefanya video nyingi sana za Otile Brown. So hiyo nilikuwa na kukumbusha tu kutokea Kenya kwa ndugu zetu pale. Sema nini? Tanasha Donna pia tunakupa pongezi nyingi sana kwa niaba ya Hot Chamber kwa kile ambacho umekifanya, kwa kazi nzuri ambayo umeweza kutuletea. Pia umeendelea kufanya hivyo kama mwanamke, so sisi tunaendelea kusupport kile ambacho wewe unakifanya. Sasa kama sisi tunasupport, sijui wewe ndugu yangu kutokea Kenya utakuwa na matatizo gani ukishindwa kumsupport ndugu yako huyu hapa anaitwa Tanasha Donna. Mara mwisho nakumbuka tulikujuza hapa kwamba Tanasha Donna ameahidi kuachia ngoma zake kama mbili, and kati ya hizo ngoma aliahidi kuachia ngoma mojawapo itakuwa ni ya hip hop. So hii ni kitu ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri sana kuona michano ya Tanasha Donna itakuwa imekaa vipi, na miongoni mwa kitu ambacho watu wengi walikuwa wanategemea huenda ndio ngoma itatoka, nafikiri ni hii hapa ngoma ambayo aliahidi kuachia ngoma ya hip hop. So watu walikuwa wanasubiri kuona Cardi B mle ndani, Nicki Minaj na vitu kama hizo hapo, lakini kwa bahati mbaya haijaweza kutoka hiyo ngoma ambayo tulikuwa tunategemea. Sasa kwenye hii video mpya ambayo ameachia Tanasha Donna, hii nyimbo ni inaitwa Maradona. Inaitwa Maradona na ni ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri sana. Sasa unajua kama Tanasha Donna ye mwenyewe ni Donna fulani, yani Donna ndio ukoo nadhani hivi, yes, nadhani Donna ndio ukoo kwa yeye anaitwa Tanasha. Kwa hiyo ngoma ambayo imetoka inaitwa Maradona. Ni miongoni mwa ngoma kali, niamini mimi, ni miongoni mwa ngoma kali kwanza kutokana na vitu ambavyo vimeimba mle ndani. Nafikiri watu wengi walikuwa hawajategemea, niseme hatukutegemea hiki kitu ambacho kimeimbwa humu ndani. Yaani ni ngoma moja ambayo ameweza kuimba vitu vingi ambavyo watu wengi for sure walikuwa hawajavitegemea. Ngoma nimekupanga inaitwa Maradona. Video imeshatoka leo na link iko kwenye bio ya Tanasha Donna. Ukipita Instagram pale unaweza ukaenda kuitizama moja kwa moja. Kwenye hii video kuko na mambo mengi ambayo yamewafurahisha watu wengi sana, kwa sababu ni ngoma ambayo ni inspiration song ya kutosha tu. Ameweza kuimba vitu vingi ikiwemo watu kutokukata tamaa, kuendelea kupambana na vitu vingine kibao. Moja kati ya verse ambayo nimeipenda pia, nafikiri kuna sehemu anasema endelea kupambana kwa sababu kila mtu nafikiri yuko na bahati yake kwenye haya maisha. Kwa hiyo ukisikiliza utagundua pia kwamba yeye mwenyewe mpaka yuko pale anaamini ni baraka za Mwenyezi Mungu. So wewe pia endelea kufight. As I told you, ni ngoma fulani ya inspiration, ngoma ambayo itakuinspire wewe kuendelea kupambana, kutokukata tamaa. Anazungumza pia kwamba anasemwa sana na watu kwamba mara Tanasha hivi mara Tanasha vile, lakini bado hajaweza kukata tamaa. So hayo ni maneno mazuri ambayo yanapatikana kwenye ngoma hiyo hapa. Lakini mle ndani ameonekana na Naseeb JR Junior, pacha wake na Diamond Platnumz, mtoto ambaye amekuwa anapendwa na wa TZA wengi sana wa Tanzania, lakini I believe pia kutokea Kenya anapendwa na watu wengi sana. Kama unaitizama Hot Chamber like now, unaweza kuniambia kupitia sehemu ya maoni hapo chini, upendo wa Naseeb JR Junior umekaa vipi huko kwetu kwa ndugu zetu Kenya hapo kwa mashemeji zetu, kwa sababu mtoto ambaye anapendwa sana hapa nyumbani kwetu Tanzania ameweza kuwa pia kwenye video hii hapa. Mara ya mwisho video ambayo ilihiti sana, ilitembea kinomanoma, inaitwa Gere. Ni ngoma ambayo alifanya Tanasha akiwa na Chibudi Diamond Platnumz. So Ilitembea sana. Nafikiri time hii hapa pia ameweza kumweka Nasibu ili mradi basi aone upepo unaendaenda vipi, kama baba yake hayupo mtoto si ni naye bwana. Lakini ni kitu kizuri kumweka kwenye ngoma kama hii hapa ya inspiration, kwa sababu si ngoma ya mapenzi wala nini, kwa hiyo hakuna ambacho kimeharibika. Nafikiri angefanya tofauti na hivyo tungeweza kumwelewa vibaya kama angekuwa anaimba mapenzi na vitu kama hizo hapo, lakini kwa sababu tuna inspire jamii, haina ubaya, tunamweka tu Naseeb JR Junior huyu hapa. Niambie pia umeiona vipi kazi ya Tanasha Donna. Kama unampongeza pia unaweza kuniwekea makopa kopa hapo down na ukaandika Tanasha Donna. Kama unatokea Kenya niambie pia, ama niweke flag yako hapo down. Mimi nitaenjoy kinoma noma. Sema mimi ni kazeni wako naitwa Samba. Next time I will be back here. Niko na mambo kibao ya kukujuza juu ya hizi mambo jinsi gani pia zinavyokwenda. Kwa niaba ya Chemba, as I told you before, pia congratulations Tanasha Donna kwa kufanya muziki mzuri, pia umetufikia nyumbani kwetu Tanzania. Tunaendelea kukuombea wachie mangoma mengine kibao, tuendelee kuenjoy nayo pia. Au vipi vipi bwana? Sema nini? Mimi ni kazeni wako hapa wananiita Samba. See you next time.